Bina.
Niache.
Bina.
Mwana.
Binamu.
Hivi ni kunifanyia hivi kweli?
Taratibu. Taratibu mwenzako, mimi sikutaka kukubaka. Ila nilikuwa nataka tu nibaluze baluze tuondoke. Yaani nidaki kama nyani mwenzako nibaluze tuondoke. Kwa sababu wewe ni binamu na binamu ni kinyama cha hamu. Bwana wewe, twende ndani.
Niache huko. Wallahi lazim naapia kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi tena kuvumilia kwa ndugu kama wewe mshenzi wewe.
Bwana, tusifanyiane hivyo Maina. Wewe tulia. Mimi najua tu
Niache.
Toto lile linaondoka nimelikosa. Singida Dodoma, Singida Dodoma jamani. Nasemaje binamu, utajaa. Na ukijaa kwenye mfumo na kubaruza baruza na kupindukia pindukia wewe. Yaani nitakupwelepweta polepweta. Na nitakushindilia wewe. Kuna dada deki nilivyojaja ile shemeji. Nasemaje? Utajua hujui. Narabuku. Binamu kinyama cha hamu. Ah! Mungu aliumba pale jamani. Ah! Lile. Shikilia wewe.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, kutwa kwa chezea mabinti, upo kwako kama mamluki.
Ehe, kibelenge wewe, nilikuwa nakutafuta kwa hamu tu. Sasa leo nimekupata. Umelikoroga utalinywa. Hivi wewe una taibu? Yaani wewe kutoka na mkubwa Jau? Mimi nimekupeleka pale upate tiba. Wewe umeamua kuingia mapenzini moja kwa moja. Una akili kweli wewe?
Umemaliza?
Bado sijamaliza, ndo kwanza ninaanza.
Angemaliza angekwambia.
Yaani wewe ndo kutembea na bwanangu, sikutegemea kabisa kama utakuwa shoga wa mnafiki. Muone. Shoga yangu, naomba unisaidie kwanza kumchamba.
Hivi wewe binti, kwa kipi yani ulichokuwepo nacho? Eh? Yaani una kitu gani yani cha kustua mpaka unaenda kumuiba bwana shoga yangu? Cha upepo? Ana nini huyu?
Sikia. Mmeongea sana, yani mmeongea sana, mmeongea sana. Wewe shoga yangu mimi, eti shoga yangu mimi. Sikia niwaambieni. Yule mbaba ni kitunguu, ukaanga kila mboga. Sijui mnanielewa? Hivi mnanielewa vizuri? Hiyo ni moja. Mbili, kamuulize anakosa nini mpaka amekuja kunifuata mimi. Na kama unataka bwana wako wewe peke yako, kachongeshe. Lako wewe kaburi. Si mnanielewa? Afu wewe unajifanya mnafiki mnafiki. Kwani mimi sijui kama wewe unatembea na mkubwa Jau? Afu wewe suna mme wewe. Eh? Unakuja nyo nyo nyo, unakuja kumsaidia kama sio unafiki ni nini?
We
Sijamaliza. Tulia hivyo hivyo. Yaani tulia kama umegandishwa. Sio unanielewa? Mlivyokuwa mkiongea nilikuwa nasikiliza tu. Naona nijua vizuri varangati langu, naona nijua vizuri varangati langu. Sasa kamfuateni huyo bwana wenu, huo ushatembea naye, huyo si mkubwa Jau ushatembea naye, mimi nishatembea naye. Na sasa hivi ndo zamu yangu, acha nitambe naye.
bibi we, koma. Tena ukome kidogo kidogo mpaka mwisho wako wa safari, si unanielewa? Yaani Dorini ndo kutoka na bwanangu mimi. Huyo na mume wake. Au unataka kuleta visingizio hapa?
Ndio hapo sasa shoga yangu. Sanzaje kutoka na bwana wa huyu au bwana wako wakati nina mume wangu nampenda, mahabuba wangu, nyonga mkalia ini. Haya, nije nitoke na bwana wenu nyinyi. Huyo mkubwa Jau ananipa nini haswa?
Upo hapo.
Sasa sikia niwaambieni, sikia niwaambieni, sasa sikia niwaambieni sifa zilizomfanya mpaka anifate mimi. Moja, rangi yangu. Mbili, mnaliona ile jicho ndo lilomvuta. Tatu, mnaona huu mdomo na hizi kelele zangu ndo zilizomvuta.
Wewe.
Sasa nyie kalieni na huu urefu wangu, kalieni na huo ufupi ufupi wenu, mtakuja kuhangaika sana. Ananipenda na atanipenda mimi na milele. Ile dawa nitakufuata. Kama mnasikiaga mganga karogwa tena, mimi ndo nishamroga. Sio mnanielewa? Nyie mlienda pale kucheza, mimi nimeenda pale kwa ajili ya mapenzi. Koma na msinisimamishe tena.
Kamuulizeni bwana wenu utamu unaompatia ni utamu gani mpaka mnakuja. Koma! Mimi ndo cha utamu. Mtu mwenye utamu wake mjini.
Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau.
Ah, wewe mkubwa Jau vipi? Mbona umeshika tama na umeinamia kichwa chini?
Nasubiria wateja mwanangu.
Unasubiria wateja? Unasubiri wateja au unasubiri mateja wewe?
Wateja, yani mimi nashangaa sijui nani kaniloga. Unajua mpaka sasa hivi tunavyoongea siku hizi wateja hakuna kabisa. Yaani siku ya pili wateja hakuna.
Usijali bwana. Riziki anatoa Mungu hivyo.
Ah, riziki anatoa Mungu ndiyo. Na Mungu kasema ukipata sema alhamdulillah, ukikosa sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa sisi binadamu uende siku ya kwanza mishemishe ukose, alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Siku ya pili alhamdulillah. Siku ya tatu kuna mkono wa mtu hapa wewe, alhamdulillah vipi? Labda mara tatu.
Unajua, acha nikupashe habari. Kuna faida kubwa kukiwa na mganga katika familia yenu. Yaani shida zenu zote mnamalizia hapa. Mimi mwenzako hapa leo nimekuja na shida kwa mganga.
Una shida gani?
Mganga we, mimi mwenzako nataka dawa ya mapenzi.
Sikaingia wapi mtu mvue kibwengo taa moja. Wewe si ulikuwa unadharau wewe uganga wangu? Si wewe ulikuwa unadharau uganga wangu? Wewe hauna uganga wote. Wewe muuni tu. Kwa nini una kilingeni? Leo hii unakuja hapa una shida. Shida wewe mimi nakusaidia nini? Mimi sijui chochote sasa. Sijui chochote, toka zako.
Wewe bwana wewe. Uganga je, sisi ndo tumekuforce king hivyo. Acha roho mbaya, wewe ndugu yangu nisaidie.
Umetaka dawa mapenzi?
Dawa ya spako. Nataka nikamloge binamu. Anipende, azimike, afe na mimi.
Dawa mapenzi kwa binamu. Binamu si dada yako wewe?
Binamu dadangu. Binamu tunakulaga. Binamu ni kinyama cha hamu. We chizi eh. We vipi bwana?
Sawa, sasa dawa mapenzi anatakiwa apikiwe, afu awekewe kwenye chakula, ale hicho chakula. Wewe unapikaga kaka?
Si nitarusha hata kwa dirisha tu.
Dirishani kwake? Ah, sawa. Ingia ndani.
Eh?
Ingia ndani nikakupe.
Ukanipe dawa sema hivyo niingie ndani hapa, ingia ndani. Utakwenda kunitazamisha movie au? We chizi. Twende wote, sio kama niingie ndani, twende ndani.
Ingia ndani nikakupe.
Ingia ndani, anza kunyanyuka wewe.
Jeuri basi, jeuri moto.
Jeuri huo uganga ukoo wa familia. Uganga kusweke ndani. Yaani spako. Dawa mapenzi hiyo. Ah, nipe dawa mapenzi hiyo.
Kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti.
Wow! Mama huyo.
Jamani. Kuliko mbona kama chizi hapa?
Wow. Mama huyo. Ehe. Niambie mama.
Usiniaibishe hivyo.
Ah, hii nani? Hii unajua tena fashion za hapa mjini.
Kama sijakuzaa mimi.
Ah, mama siku moja moja. Miziki hizi zinatuharibu kina Alikiba. Mizigo ziko wapi nipokee?
Toa mizigo.
Hayo ndio maneno. Ah, kina Alikiba hawa mama. Kina Alikiba wananiharibu mimi.
Nani yupo ndani? Nani yupo ndani?
Huku amna, ni mimi tu peke yangu.
Ehe. Haya, niambie, unatoka wapi sasa hizi?
Nilikuwa kwa shoga yangu Hawa.
Wanawake bana. Yaani macho yako na mdomo havina hata ushirikiano. Yaani havikuoneshi ushirikiano kwamba tuko pamoja. Haviendani kabisa, vinakukataa. Jinsi gani ulivyokuwa muongo wewe mwanamke. Haya, leta hizo dawa sasa nionyeshe hii nakula saa ngapi, nakula saa ngapi. Nipe.
Hapana, mimi mbona nienda Shoga yangu hawa kuzungumza masuala ya vikoba.
Nisikilize wewe mwanamke, sawa? Mimi najua kila kitu. Najua kwamba umetoka kwa mganga yule mkubwa Jau. Taarifa zako zote ninazo. Na hakuna asiyemjua yule mganga kwamba yeye ni mzee wa kutembeza spako hapa mtaani. Yeye kazi yake ni kushenyeta tu wanawake, kila mwanamke anayeingia pale kwake hajawahi kumwacha salama.
Hapana mume wangu, nani amekwambia maneno hayo? Mimi mbona siwezi kufanya kitu kama hicho mume wangu.
Hebu usinifanye taira, naweza nikakupasua sasa hivi. Yeye ni kila mwanamke anayeenda kwake pale lazima amshenyete. Taarifa hizo tunazijua vizuri na taarifa zako mimi ninazo kwamba mpaka mmefika hatua sasa hivi mnamgombania yule mganga. Hivyo mwanamke unakosa nini? Eh? Mwanamke mzuri maskini ya Mungu, lakini akili ndo huna, akili kizibo. Unaniloga mimi? Mzee, si wengine tumeaga kule, hatukutoroka, hatukunywa maji ya bahari tukavuka bahari huko tukaja hapa Tanzania bara. Kwa nini unaniletea pigo kama hizo?
Mume wangu, usipende kusikiza maneno ya watu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe mwanamke nikuona, wewe nyoka. Wewe mwanamke utakuja kuniua. Wewe unifai tena.
Usiseme hivyo mpenzi wangu.
Sikiliza. Sasa mimi nakwambia hivi. Sawa. Mimi nasafiri. Natoka hapa ndani ya siku 3. Nikirudi nisikute hii sura yako humu ndani. Unaiona sura yangu ilivyo? Kama unavyoona sura yangu ilivyokuwa mbaya na roho yangu iko hivyo hivyo. Kuna muda nachafukwa na uwezo wa kumaliza dakika hii. Sasa mimi naondoka. Nikirudi nisikukute humu ndani.
Mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu,
Unajua mama nimefurahi. Yaani nimefurahi kinoma yani. Unajua tangu uondoke mimi hapa nimebaki mpweke kweli hapa nyumbani. Unakata hata chai sipiki, sili, sipiki mchana. Acha.
Na umezidi kudeka. Peke yako mtoto wa kiume unataka ubaki na nani? Haya manguo nguo hivyo ndio nini?
Ha? Ah, hivi. Au kina Alikiba wananiharibu mama. Wale wazee wa na kuna kanyimbo kake kapya huko amekatoa. Wewe acha tu. Anakwambia mke wa mtu tu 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 sumu. Nikasema ehe, umo umo. Na mimi ndo nikapiga hivi. Ila sasa hapa nimekumbuka. Unajua mama, kuna siku alikuja nani? Kuna siku alikuja shemeji na dada. Wamekuja hapa nyumbani, kamleta dada yangu. Umeona? Eti anataka muache hapa dada yangu. Nikamuuliza kwa sababu gani umwache dada nyumbani? Akanambiaje? Wewe dada yako anaumwa, sijui mara sijui hapati mimba. Nikasema ah, sasa kama hapati mimba, kwenda labda wewe pigi spako vizuri. Na kwa nini umlete wakati anaumwa? Usimlete wakati mzima. Kaambia hapa umwache mpaka mama aje ndo labda umwache.
Sasa kuna mtu anatafutwa kama kuku. Eh? Kwa nini usinipigie simu yangu? Kuna nini hasa shida mpaka wanitafute mimi?
Shemeji, muda mwingine mama, mimi nikwambia dada yangu siwaozeshe watu ambao hawaeleweki. Wewe mtu mwenyewe kaja hapa hata mlangoni kashindwa kupita. Mtu mrefu kama giant rafiki yangu. Yule bahati mbaya wangemuona wa tennis wale wangesema nguzo. Sasa iko hivi mama yangu sawa. Ndio akakaa sio ameshauriana sijui ampeleke sijui kwa mganga sijui hospitali. Acha.
Na wewe na umbea wako. Hata sijatulia unanitulia maneno. Haya maneno waachege watoto wa kike, wewe wa kiume.
Kwa nimekuambia tu.
Mtoto wa kiume hawi mbea, mama swala mwachie dada yako. Kanchukulia juisi.
Mama, juisi imeisha kwenye friji. Hapo labda nikukuletea maji.
mkubwa Jau,
Ni wewe.
mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa Jau, uwe mkubwa Jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.
Kijoli mwanangu,
Be mama.
naomba usuze vyombo ambavyo vimemaliza kunywa chai, sawa? Tena viwe safi.
Mimi nioshe vyombo. Mimi wa kuosha vyombo. Mmekuwa beki tatu mimi humu ndani.
Mimi sio mfanyakazi. Mimi hapa nilichokifuata mahitaji yangu ya shule, sijakuja kufanya kazi. Alafu chengine, kaniletee maji ninywe maana nina kiu.
We mtoto, koma kama ulivyokoma kunyonya titi la mama yako. Hivi wewe ni wa kuniagiza maji mimi? Naomba usuuze vyombo haraka viwe safi, nitakukata makofi. Babako akija hapa kuta umezimia. Naomba usiniletee masiala kabisa.
Sioshi vyombo, alafu chengine ukae kabisa ukijua. Humu ndani wewe ndio wa kufanya kazi, sio mimi. Mimi sio mtoto wa kijakazi. Umenisikia? Huko kwenye nilipotoka huko Tanga, mamangu mwenyewe nifanyishi kazi kama unavyonifanyisha wewe. Samahani mama. Chengine, naondoka. Nikirudi humu ndani, yaani nisipokuta umemaliza hivi vyombo kuviosha, hujamaliza kufanya kazi za ndani, mimi na wewe sasa utajua sasa nitakufanyaje.
Hivi wewe kama nani uniambie nifanye kazi za humu ndani? Eh? Wewe si ni wakuja hapa. Muda wote unaweza ukaondoka. Wewe kijoli, naongea na wewe alafu unaondoka. Unadharau sio? Nitakufundisha adabu. Naona huko kwenu ulikotoka mama yako hajakufundisha adabu, mshenzi wa tabia wewe.
Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Aga. Aga. Njoo mara moja.
Ulilala tena? Kwa mara ushapitiwa na usingizi.
Wewe unajua mama ukijaga wewe ni mimi nakula na shiba naridhika. Baada ya kula tu pale nimegonga maji yangu nimelala. Niambie.
Njoo mara moja. Shika hela mpelekee.
Wewe No.
Kwa hapo mnakuita afu nasinzia tena. Hii hela mpelekee hao. Mwambie majina haya mawili.
Bado ni bado. Leta sasa.
Kama hutaki napeleka mwenyewe.
Nikamwambie?
Mwambie majina haya.
Unasema nikamwambie nani?
Picha linaanza una hekima.
Nikamwambie majina mawili au hawa? Nakumpa majina mawili sio hawa.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti upo kwako.
Wow. Ah, jamani. Baby. Ah, jamani wow. Wow. Ah, nilikumisi mimi.
Mambo.
Mwah. Ah. Ah. Karibu. Karibu baby. Baby, nilikumisi sana mpenzi wangu. Nimesubiri nikajua utokuja.
Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau.
Nimefika sasa.
Karibu sana.
Mama. Mama.
Vipi, kwani nani huyo?
Mama.
Asikusumbue mtu. Twende ukapumzike.
Sasa ana shida.
MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, MKUBWA JAU, uwe MKUBWA JAU, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, Mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima, mkubwa umri hauna heshima. Kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Lione tamaa tu limekalia,
Halo? Hivi mume wangu, hivi Kijoli ndo akunitukana mimi matusi mazito mazito jamani? Yaani Kijoli ananipanda kichwani kweli kama mimi sio mama yake kweli? Yaani ananipanda kichwani yani kama yeye ndo mama mwenye nyumba jamani huyu mtoto. Mimi mbona ananishinda tabia? Lakini mimi mbona nampenda tu huyu mtoto, lakini mimi mbona ananifanyia vitu vya ajabu? Yaani mume wangu sema ukweli tunakoendea huyu mtoto mimi anakuja kunishinda. Yaani ni bora tu arudi kijijini kwao huko Tanga. Mimi tabia zake siziwezi. Kama hajafunzwa na mama yake, mimi simuwezi kwa kweli. Mtoto jeuri, kiburi, kisilani asikii. Ananitukana kama anamtukana mtoto mwenzake kweli. Mimi sijapenda bwana. Ah.
Vipi shoga yangu tena, mbona makasiriko?
Hapana. Mimi mbona niko sawa. Karibu.
Asante. Mpaka muda huu bado hujajiandaa na wakati unajua inabidi tuende kwenye vikoba jamani.
Hapana shoga yangu, mimi leo siendi kwenye vikoba udugu wangu. Yaani hapa nyumbani kwangu nina kazi nyingi za kufanya. Natakiwa nifanye usafi, nipike, yaani kazi kibao. Kwa mimi leo siendi. Vipi wewe? Deni la hao umelimaliza mwana vikoba?
Sio shida zangu. Wewe kudaiwa uogopi. Nishamaliza wandai hata 100. Lakini sawa, akija shemeji utamsalimia. Ngoja mimi niende huko kwenye vikoba, nikatumike na vikoba vyangu.
Haya, karibu ndugu wangu.
Haya shoga yangu, bye.
Haya. Yaani mtoto anataka kunipanda kichwani, nitamfundisha dawa yake iko jikoni inachemka.
Baby,
Baby.
asante, nimeenjoy.
Lini nije?
Muda wote hapa ni kwako baby. Wewe hata unakuja kila siku baby. Mimi nipo kwa ajili yako. So mbona uniangalie mimi naongea na wewe afu unaangalia mademu wengine au? Baby, huyu ni mwanangu. Namaanisha ni mwanao pia.
lione tamaa tu.
Nilikuwa sijakutambulisha mapema. Nisamehe baby wangu. Wewe nenda, mimi nitaongea naye.
Haina shida mpenzi.
Kubwa umri hauna heshima, kutwa kuwachezea mabinti, upo kwako kama mamluki. Unavyojiona sio wanavyokuona, familia imekudharau. Unavyojiona sio wanavyokuona, kitaani wanakuona jau. Mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa jau, uwe mkubwa jau, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu, mkubwa kimo tu, mkubwa ndevu tu wewe. Picha linaanza una hekima.